Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad, law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaku kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. Amma ba'd, fa ya ayyuha nnas usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan wa in kana kasiyan. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunazidi kumshukuru yeye Allah Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Na ukizingatia Mtume mwenyewe ana mapenzi makubwa na umma huu, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi aliposema inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila nabii alipewa dua kwa ajili ya wafuasi wake, na kashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa sababu ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Hasa sisi ambao hatukubahatika kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi anatupenda zaidi. Siku hizo Mtume alionekana usoni ana huzni, akaulizwa, ya Rasulallahi, limadha naraka hazina, mbona tunakuona hauko sawa, uso wako unaonesha una huzuni wewe. Akasema, qalbi, kwa sababu ya moyo wangu, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa sababu moyo wangu unawaza vipenzi vyangu. Hakuna siku alioshtuka sahaba kama siku hiyo, kwamba siku zote tuko na Bwana Mtume, kumbe sisi sio vipenzi vyake, kumbe kuna vipenzi anaowawaza. Wakauliza, ya Rasulallah, awalasna ahbabak, je, sisi sio vipenzi vyako? Akawaambia, antum masahabi, nyie ni jamaa zangu, nyie ni sahaba zangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka. Wa amana bi wa lam yarawni, kisha wakaniamini ile hali hawajaniona. Lakini ninyi mmeniona. Lakini wao alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah, kwa hiyo mkiwaona watu hao, ulaika ahbab Muhammad ibn Abdullah, ndo vipenzi vya Mtume Muhammad, na ndo sie. Na hata katika hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad, Bwana Mtume keshawahi kusema, tuba liman raani wa amana bi, tuba ni ngazi ya juu sana peponi. Au mufassiruna wengine wakasema ni shajaratun fil janna, ni mti mzuri peponi. Atapewa nani sasa? Liman raani wa amana bi, kila aloniona kisha akaniamini atapewa. Kisha akahesabu Mtume, thumma tuba thumma tuba thumma tuba. Imamu Ahmad akasema mpaka ikafika mara saba. Hizi mara zote hizi anapewa nani? Liman amana bi wa lam yarani, kila aloniamini ile hali hajaniona. Ikhwatal iman, nitumie maneno ya ulama bulagha wa fusaha, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashia, naomba nyote mniazime masikio sikivu na nyoyo zingativu kwa haya nitakayoyasema. Wasma'uhu biadhani alqulub kabla adhani aljawarih.
Tuyasikilize kwa masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile. Linataidhu biha wa linakhudhahu ibra, ili tuaidhike kwayo na tuchukue mazingatio kama alivyosema shekhe wetu, kila mmoja ile sunna maturuku ya kufikisha ujumbe nyumbani, kila mmoja apeleke salamu hizi. Unwani ya muhadhara wetu ni muhimu sana, inasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu basi chezea utoto wake. Wengi tuna baadhi ya tabia fulani fulani tunazo, lakini ukichunguza sana hizi tabia zilianza udogoni, na wanawachuoni wamekazia macho hasa katika tarbia, hususan mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya watu wamesoma lakini hawaelimiki. Utakuta ni imamu lakini ana roho mbaya sana. Utakuta ni ustadhi wa madrasa lakini ana vitendo vichafu, amelawiti watoto, amewadhulumu watoto. Kwa nini inakuwa vitu kama hivi? Unakuta hivi vitu vina asli. Ndio kibarul ulama wakasema hivi, kuna kipindi muhimu sana, sio cha kumwachia mtoto wako alelewe na huyu mweke utakavyotaka, la, kuanzia miaka 4 mpaka miaka 13. Miaka 4 mpaka miaka 13, maisha uliopitia hapa katikati ndo maisha utakayokuja kuishi ukubwani. Kuna baadhi ya watoto wanaishi kinyama, baadaye wanakuwa makatili wakubwa katika ndoa zao, katika kazi zao, lakini hao walipata athari ya hali ya juu kabisa. Sasa twende kidogo kidogo, taeleza malezi ya aina nne ambayo ni makosa makubwa kulea watoto katika mazingira hayo. Alafu tutaeleza mambo takriban 10 ambayo yanasema mkuze awe na furaha ili apate kuja kuleta mtu mzima baadaye mwenye furaha. Watoto wengi wamepoteza furaha na watu wengi wamekuwa mutawasil al-ahzan, lakini tokea udogoni matatizo haya. Lakini pia kuna mambo 6 ambayo haya sasa yanafaa kushika bakora kwa mtoto, sio muda wote bakora tu. Kwa hiyo wewe unaonisikiliza mpaka nikakwambia unipe masikio ya moyo, kama si mimi si wewe, basi pengine tumepitia malezi mabaya. Utawezaje kumleta mtoto mzuri? Na usiseme sijali, mtoto sio wako peke yako, mtoto ni wa jamii nzima. Ndio maana ukimwathiri mtoto wako huwezi ukawa salama wewe. Lete mtoto mzuri, ulete kizazi kizuri katika jamii. Kuna mambo matano ambayo ni muhimu sana kila mmoja ayazingatie. Haya ayape kipaumbele katika maisha yake. Maisha ni mudhakara, ni kukumbushana. Jambo la mwanzo la kuweka mbele ni Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili liwe la kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, wazazi wako. Lakini watafiti wa kidunia wanasema wazazi bado, lakini sisi kidini tunasema kwanza wazazi. Maana haqu nnasu bihusni sahabati, wa kumfanyia wema ni mzazi kwanza. Kwanza namba 2 aje mzazi. Jambo la tatu, kabla ya mtoto, kabla ya mashehe wenzio, kabla ya biashara zako, wanasema ni yule mwenza wako. Kama ni mwanaume, wallahi mke wako, ili jambo muhimu sana. Na kama ni mwanamke, basi jambo la tatu amweke mume wake. Tunakumbuka hata ndoa ilianzia mbinguni. Ibada ya ndoa ilianza kusimama kabla ya hii misikiti kujengwa. Hii ni jambo muhimu sana, mke wako na umtetee na umhami mke wako, kwa sababu mke wako ni abiria asiyoshuka. Wote walofungamana na maisha yako, siku moja kila mmoja ataseparate, ataenda kivyake. Mtoto wako atakuwa, itafikia muda atakuacha, huwezi kuzikwa na mtoto wako. Lakini mke wako ima umzike au yeye akuzike.
Jamban ala jamb, mnashare pumzi moja. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna min azwajikum, baadhi ya wake zenu, si wote, wengine ni rafiki zetu, ni vipande katika maisha yetu. Kwa hiyo jambo la tatu, mweke mbele mke wako. Jambo la nne ni lipi? Jambo la nne ndo mada yetu ya leo, na hili linawahusu hasa kina baba kuliko hata kina mama. Jambo la nne kabla ya marafiki, jambo la nne kabla ya jamaa, kabla ya kazi, kabla ya TV, kabla ya mipira, kabla ya simu, jambo la nne ni watoto wako. Wababa wengi maalasafi shadid hawana muda na watoto, ila kibarul ulama wanasema tarbia, malezi hasatan yanakusudiwa kwa baba. Ndio maana tunaona mara nyingine Imamu Shafi wakati anatoka Gaza mpaka anakuja Madina kwa Imamu Daru Hijra kusoma, aliletwa na mamake, lakini alikuwa akiitwa yatima. Hafidh Ibn Kathir alikuwa akiitwa yatima, kwani hana mama? Kwa sababu mtu akikosa baba, huyu ni yatima wa hakika kabisa. Mpaka wanachuoni wakasema mtu hata kama atafikia miaka 60 yuko hapa miaka 40, kama hakuwahi kupata suhuba ya baba yake, huyu atakuwa na matatizo ya kisaikolojia, hawezi kuwa sawa sawa kabisa, kwa sababu baba wewe una 82% za malezi bora kwa mtoto, wakati mama ana 18% tu. Huyu mama huyu hawezi kutengeza mtoto wa kiume akawa mwanaume wa kisawa sawa, wala hawezi kumtoa binti akawa wa kisawa sawa. Lakini baba wengi leo wamesababisha kutokulea watoto, ndio maana single mother wamekuwa wengi, ndoa hazidumu, mambo hayawezi kusolvika, hayakai vizuri. Kwa hiyo kila watu wengi wanaolelewa na single mother wanasema asili yake yule mtoto ambaye analelewa na mama bila ya baba, miongoni mwa athari atakuwa mtu mzima. Lakini wanaume wengi leo ni wanaume jina, kwa sababu wana maumbile ya kiume, lakini hawana ule wanaume wao, hawayajui majukumu yao, na ndoa zao zinawashinda na mambo mengi ya kiume, kwa sababu wamelelewa na single mothers hawa. Baba ndo mlezi, baba ndo mlezi wa mtoto. Sasa baba leo hana muda na watoto wake, lakini anao muda wa mashehe wenziwe, anao muda wa kazi zake, anao muda wa jamaa zake, lakini muda wa kukaa na mtoto hana kabisa. Hili kosa limeanzia hapa. Inawezekana wewe una wadhifa mkubwa, mwana wa chuoni, inawezekana wewe ni waziri. Watoto hawamtaki baba shekhe wala baba waziri, wanamtaka baba mlezi. Itakiwa baba arudi nyumbani. Akisharudi nyumbani apange time katika mambo ya kumpa mtoto furaha. Wanasema hivi, ni kumpa mtoto muda muhimu, sio muda wa makombo. Utoe muda, lakini muda muhimu kwa sababu ya mtoto wako, kwa sababu ya kucheza naye. Haimaanishi kwamba watoto wasikujue kwamba uko bize, lakini kazi imekuja jambo la mwisho kabisa. Kwanza amefadhilishwa watoto wako, so watoto ndo furaha, watoto ndo maua yetu, na imethibiti Mtume salama akicheza na watoto, akifanya ushairi na watoto. Mtume ilikuwa mtoto wake Fatima Zahra akigonga mlango, anajua hata ugongaji alikuwa akimfungulia mwenyewe, kisha akambusu. Unajua kumbatizi la baba kwa mtoto lina vitamins nyingi kuliko kumbatizi la mama. Tena wakasema hata huyu mtoto kwa baba yake akumbatiwe kwa siku mara mbili. Hii ni kima cha chini. Alafu vile vile iendelee mpaka afikie umri wa miaka 12. Bado unambeba mtoto, bado unamkumbatia mtoto, na mtoto ukimwona anakukimbilia usimuache mtoto. Mshike mkono wake, mweke mikononi mwako, mweke kifuani mwako, mpaka mtoto ana relax, anajihisi yupo salama katika mikono ya babake. Kuna vitamins Na kapasiti yake ya ubongo inakuwa, wewe ndo mlezi bora, wewe ndo mlezi bora. Lakini baba akifikiria arudi, manake watoto wanataka umerudi nyumbani, umeweka kilemba chako pembeni, makoti yako pembeni, uanze kufukuza na mwanao Ashura, ukikimbia huku, kisha baada ya hapo unacheza naye komborela kidogo, afu unajificha bia Ashura hunioni. Hicho watoto ndo wanachokipenda hicho. Kuna vitu vikubwa unaviweka, kuna vitu vikubwa unazalisha katika kichwa cha mtoto. Mama leo ndo mlezi. Siku moja alikuwepo mtoto mmoja akamkabili babake, akamwambia, baba, naomba unipe sifa za mwanaume bora ili huyu tujue ni mwanaume wa sawasawa, hebu nimwagie sifa zake. Baba akasema, baba bora ni yule ambaye anatoa muda kwa ajili ya watoto wake, ana discipline watoto wake, anahudumia familia yake, huyu ndo baba bora huyu. Akaambia sawa, nashukuru. Kwa nini umeniuliza hivi? Anasema kwa sababu nataka nikiwa mtu mzima niwe kama mama yangu mzazi ili nipate kuwa baba bora. Baba yake anambia unakosea, usiseme uwe kama mama, sema uwe kama baba. Akasema la, siwezi kuwa kama baba. Nikiwa kama baba sitokuwa na sifa bora. Sababu yote haya ulionieleza nayaona kwa mama, sijayaona kwa baba. Mama ndo anayetudiscipline, mama ndo anajua daftari zetu za shule tumefikia wapi, mama ndo anajua madrasa kukoje huko. Haya yote haya nayaona kwa mama, lakini kwa baba haya sijayaona. Ikiwa kama wewe ni shekhe utajifili vipi wewe? Na watoto wengi hawana mapenzi na baba. Kuna malezi ya aina nne ni haramu, yamekatazwa na hayafai kwa Mwenyezi Mungu, hayafai hata kiserikali pia hayafai. Epuka malezi ya aina nne. Malezi ya mwanzo, malezi ya kimabavu, ukali uliopitiliza kwa watoto wadogo. Ukali hautakiwi muda wote. Kuna watoto wengi hawana mapenzi na baba zao, ukali uliopitiliza. Siku miongoni mwa siku alikuwepo mama mmoja akifanyiwa counseling, akasema mama yule, mimi bwana ustadhi, mimi simpendi babangu, ni mtu mzima, na hata akifa leo hauli, ambia sio kulia, hata kwenda kuzika wallahi siendi, na mimi ni Muislamu. Haya imetokeaje sasa? Akasema nilivyokuwa mdogo, umri huu miaka 4 mpaka 13, babangu alinipa athari kubwa sana, na leo nimekuwa nayo. Kwanza, kosa la mwanzo, alivunja maneno ya Mtume Muhammad kwamba Mtume amesema pia mke wako usimkanye mbele za watu, usimpige usoni. Huyu baba huyu alikuwa akimpiga mama mbele ya uso wangu, akatoa machozi ya mama. Unajua mwanamke katika watu wanaolia duniani, wanasema watu wanaolia duniani, mwanamke analia zaidi kuliko watu wote, na analia kwa muda mrefu. Mwanamke analia kuanzia Januari mpaka Januari. Wanawake wanalia sana, na wanasema chozi la mwanamke linaotoka kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya masikitiko, kwa sababu ya visa vyako wewe, huwa linashuka na matirioni ya laana. Ndio maana wanaume wengi huwa hawafanikiwi, wana madeni, wana mikopo, wana makesi, wanasindikizwa na machozi ya wake zao. Mwanamke mara nyingi analia ndani kwa ndani, lakini lengo la kulia kwake ndani kwa ndani, anaogopa kuonesha machozi yake ili watoto wasione. Anayetambua machozi ya mama ni mtoto mchanga anayenyonya. Watu wa saikolojia wanasema mama ambaye ana uchungu muda mrefu, basi unakuta analia ndani kwa ndani. Sasa yale manyozi yale yakimwagika, mtoto anakataa kunyonya kwa sababu na manyozi yanakutokea machungu. Huyu mama anaungulika ndani kwa ndani kwa muda mrefu sana. Na wanawake wanalia sana. Kuna wanawake wanalia kwa sababu ya kubakwa. Kila akiona wanaume utamkuta analia mwanamke. Kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa usaliti mkubwa na vituko vyako wewe, wanamwaga machozi wanawake hawa. Sasa ikiwa too much mwanamke analia nje, ukiona mwanamke amedondosha machozi nje, Basi tambua yule mke wako amelia muda mrefu sana. Machozi yako ya aina tatu. Kuna machozi ya furaha. Mtu akifurahia jambo anatoa machozi. Weye kaka, weye, kama utamtoa mke wako machozi ya furaha, usione hayana maana, basi tone la chozi la mke wako hili linashuka na material ya baraka, kwa sababu matone mawili kayanunua Allah. Usiyanunue wewe, yatakugharimu maisha yako. Tone la damu linalotoka kwa ajili ya Allah, hii ni mali ya Allah. Tone la chozi linalotoka kwa ajili ya Allah. Sasa we binadamu umtoe mtu damu, tena mke wako umtoe mtu tone la chozi kwa masikitiko, lazima ujihalalishie baadhi ya laana nyingi sana. Kwa hiyo ukimwona binti wa watu analia nje, ujue ndani amelia muda mrefu. Na pale mwanamke atakapodondosha machozi, watoto wakiyaona yale machozi yake yale, huzuni zinatoka kwa watoto zinatoka kwa mama zinahamia kwa watoto. Hawa watoto hawezi kumpenda baba. Sasa huyu mama anasema baba yetu sisi alikuwa hana subira, anamdharau mama, anampiga mbele yetu, akatupa huzuni kubwa. Isitoshe mzee huyu mpaka akawa anampiga mama, anamwambia hivi, hata huyu mtoto huyu sio mtoto wangu, huyu umenibambikia. Anampiga mama, kisha na mimi ananipiga, kisha anasema siku moja atakuja kuniua. Niliishi kwa hofu, na akaweka msimamo huo kwamba lazima mimi nife, nisipewe chakula nyumbani. Kila saa anamuuliza mama, umempa chakula? Anasema hata sijampa. Kisha mama analia. Malezi hayo ya kimabavu, ya kijambazi, yasiokuwa ya Kiislamu. Mwisho kabisa, nyumbani kwetu tulikuwa tukifuga mbwa. Mama ni mama hata kama hana maana. Basi mama yule akawa ananiwekea chakula kwenye sahani ya mbwa, kisha ananiambia, mwanangu Fatima, jitahidi ukale na mbwa asije akamaliza, kwa sababu baba hataki kuniona mimi nikipewa chakula, na kati mimi ni damu yake kabisa. Kisha akija usiku, kala wapi? Hata sijui kala wapi, pengine kala kwa jirani. Asema wallahi mimi nakula na mbwa, nakula na mbwa. Huyu mtoto kama huyu hawezi kumpenda baba. Mimi nilishawahi kukutana na bwana mmoja, alipata kesi mbaya sana. Nikamwambia wacha serikali ikushughulikie tu. Mtoto wake alidokoa. Watoto wanakuwa na tabia na tutazitaja. Alafu yeye amesoma mpaka marhala thanawi, ni ustadhi, wallahi ninavyosema ni ustadhi. Akamtandika mtoto wake, akaona haitoshi, kwa nini mimi babako ni mtu wa dini unaniaibisha? Mtoto mwenyewe miaka 7. Akampiga sana, haitoshi akamchoma moto mikono yake. Mtoto anakwenda shuleni ana vidonda. Mwalimu asiokuwa Muislamu anamwambia, we vipi, umefanya nini? Mtoto hataki kusema, ambia utasema. Akasema baba kanichoma moto. Alikuja kukamatwa. We ustadhi gani sasa? Watu wasome nini ikiwa huna rehema hata kwa watoto wako? Mtoto mdogo unamchoma moto, na hata dini haijakwambia umchome mtu moto, sio mtu, hata nyoka. Adhabu ya moto ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto umemzaa mwenyewe, malezi ya kimabavu, malezi ya ukatili. Dini haitaki vitu kama hivi. Sasa huyu akifanyiwa vitendo hivi vibaya kuanzia miaka 4 mpaka 13, baadaye unamkuta anakuwa na roho mbaya, anakuwa ni mnyama, kwa sababu amepata athari tokea udogo. Atarbia, malezi. Usione hao wanachuoni waliopita wamepata malezi bora, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama amesifika kwa jambo kubwa, wa innaka la ala khuluqin adhim. Bwana Mtume alikuwa na tabia nzuri. Mimi na wewe leo kuna baadhi ya watu unamuona ni Hasanuddin, mzuri wa dini, mawaidha anajua, dini amesoma, sala tano zote, lakini sayyiatul khulq, tabia zake chafu. Mara nyingine hata familia yake hawamudu baba huyu, lakini ni khamsu salawati, ni khamsu salawati. Mwingine utamkuta sayyiatud dini, hana dini, hasali, hafungi, lakini ni husnul khulq, ana tabia nzuri. Sasa wote hawa ni wrong. Atakiwa mtu awe mzuri wa dini na awe mzuri wa tabia, na haya yanaenda yote kwa pamoja haya.
Malezi ya kimabavu. Lakini malezi mengine, wazee wengine kuna baadhi ya mambo wanayoyafanya kuwaaibisha watoto wao bila kujali zile hisia zao. Hili nalo ni kosa. Watoto katika umri huu, cheza sana na zile hisia zao. Mfano, zamani alikuwepo mwingine alikuwa hampendi baba yake. Anasema alivyokuwa mdogo alikuwa na matatizo ya kukojoa kitandani, na watoto wengi haya yanawapitia. Niulize mimi hivi sasa nashughulika na tiba hizi za asili, wallahi nawatibia watoto wadogo wanakojoa mpaka watoto wazima. Kuna watu wameoa wanakojoa kitandani. Haya pia ni maradhi, wanatumia Pampers. Lazima mara nyingine ukae karibu na madaktari, vipi, mbona ili halikomi? Basi sema mtoto huyu alikuwa anakojoa, baba alikuwa anampiga vibaya sana, na wengi tumefanya hivi. Kisha anamuuliza, kwa nini wewe unakojoa, mbona wadogo zako hawakojoi? Ambia baba, mimi sijui, msaidie mtoto mdogo huyu. Baba hakuelewa. Na mtoto ule muda ukifika anajichunga, lakini lazima akojoe kwa sababu ni maradhi, na lazima atandikwe kisawasawa, kipigo cha mtu mzima, mitama, mpaka mama analia, tamuumiza mtoto. Baadaye mzazi huyu, malezi mabaya haya, akawaambia wale watoto wengine, huyu mhameni chumba, msilale naye, alale peke yake, na hilo godoro anaokojoa sitaki kumuona mtu akalianike, libaki humu humu ndani likiwa linatoa harufu, na milango mfunge na madirisha. Alafu usiku mtoto mdogo anaingia chumba kizito, hajali hata afya yake, kamzaa mwenyewe, kamzaa mwenyewe. Mtoto anaingia harufu kali, analala humo humo. Akasoma mpaka akafika darasa la 3 la 5 shuleni. Matatizo ya kuwaasili hisia za watoto. Mtoto akiwa shuleni kule kwenye mistari, baba akalibeba godoro lile kichwani, akaenda nalo mpaka shuleni pale. Watu wote wakilitizama wanafuka harufu. Hey, vipi? Ambia mwalimu, samahani sana, mimi namtaka mwenye godoro hili apite mbele. Mwenye godoro hili mwenyewe anajijua, apite mbele. Yule mtoto akapita kwa unyonge mkubwa sana. Baba akasema, mmeona jitu zima hili? Hapa ndo linapolala, linakojoa jitu zima, hebu mzomeni kidogo. Shule mtoto ikamzomea, akajisikia vibaya, dunia imemcheka, shule imemcheka. Haya matatizo ya kuathiri watoto bila kujali hisia zao ni matatizo. Unajua kesho atakuwa nani huyu? Mfano kama mimi leo nimealikwa muhadhara, pengine mzazi wangu angenifanyia kitu kama hicho, wengine pengine wangekuwa wananicheka, msimuone ni mjanja, alikuwa kikojozi, aliletwa mpaka shule. Fikiria mbele, uwe na malezi mazuri, usiwaathiri watoto. Haya ni mpaka kuna baadhi ya wazazi wengine single mother, hajali hisia za mtoto. Unamkuta kisa kashaachwa na mume, anaingiza mume ndani, analala na mtoto wake, na mtoto anaona, na akihoji anapigwa, babako analeta nini hapa? Haya yote ni malezi mabaya sana kwa watoto. Uislamu hautaki malezi ya namna hii. Tutaje kwa haraka haraka mambo 10 ambayo mambo 10 haya ukiyafanya mtoto wako atakuwa na furaha daima. Na yote haya yana athari, yana ahadith, lakini tukianza kuingia huku na huku tutapata machache. Wacha twende hivyo hivyo kirama ili tupate kuyapata. Malezi ya mwanzo, ili leo ukirudi kule nyumbani, kwanza tumekubaliana mlezi wa mtoto ni baba. Tusiwaachie kina mama. Mkeo hawezi kumleta mwanaume wa sawasawa. Kaa naye mtoto wako, mpe muda, umezaa mwenyewe. Kaa na mtoto wako, muelimishe. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku za kuondoka karibia karibia ulimwenguni, alikuwa na siri yake, alimtafuta Fatima Zahra akamnong'oneza peke yake, hata wake zake hajawapa, wasogeza karibu watoto wake namna kama hii. Angalia Mtume alipokufa, mwanawe ambaye alizaliwa kule Madina, Mtume alilia kweli kweli, kwa sababu ana mapenzi na watoto. Lazima uwabebe watoto, ndugu yangu Muislamu, kwa siku na ubize wa mambo, mbebe mtoto mara mbili at least, alafu mkumbatie kwa muda, usimwachie mtoto. Kuna asilimia nyingi bwe za malezi, ataathirika huyu kukosa suhuba ya baba mtoto.
Kuna baadhi ya watoto hata hajazoea kuita baba, so baba hana muda naye kabisa, hana muda naye. Malezi ya mwanzo ili umlee awe na furaha, wanasema jambo la mwanzo kabisa, jitahidi kusoma hisia za mtoto wako. Watoto mara nyingine wanaumizwa, watoto mara nyingine wanahuzunika, watoto mara nyingine wanalia. Basi muulize mtoto wako, una nini baba leo? Umepatwa na kitu gani? Haya yanahitaji muda haya. Pengine katoka huko maskini ya Mungu, baadhi ya madrasa ambazo zinafeli, kafanyiwa vitendo vichafu mtoto, kwa sababu huna muda naye, huwezi ukajua wewe. Mweke chini, soma hisia zake. Ukijua kwenda na hisia za mtoto, huyu mtoto atakuwa ana furaha maishani milele na milele. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana kwa mtoto, wanasema usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Najua kila mmoja anatamani mtoto wake awe shekhe, awe ustadhi, awe msomi. Ukimuoverdose unamharibu. Ndio maana utakuta wale wasomi wa dini watoto wao hawataki dini, wanakuwa sugu. Jamani, kweli si kweli? Ukiambia yule mtoto wa ustadhi fulani hata ukubali. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe asema murubna akum li sab'in. Hao watoto wakianza kufika miaka 7, anza kumpa amri kidogo ya kuswali. Hapo bakora kwa mtoto bado hamna hapo. Lakini utamkuta mtoto ana miaka 3, miaka 4, anatiwa bakora, anashindishwa na somo, lazima utaikamilisha hii somo, ole wako ule. Haya ni makosa. Mtoto anacharazwa chini ya miaka 7 kisa atikiwa aswali swala zote 5. Mtume anasema kuanzia miaka 7, wa kwanza wa pili sali naye, nenda naye. Ikifika miaka 7 muamrishe, nenda ukasali, nenda ukasali, usimpige. Wadhribuhum bi'ashr. Ikianza kufika miaka 10 anza kumtia kidogo bakora. Kwa sababu nyumba ambayo ina bakora, kwa sababu ya kuadabisha watoto wakipuuza amri za Mwenyezi Mungu, hii nyumba inarehemewa sana. Mtume anasema miaka 10 hii. Kwa hiyo mtoto wako usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Ukuta mtoto unampa mambo mengi, hana hata kurelax. Ndio kasharudi sasa hivi shule, naambia nenda kajisomee. Baba nishasoma tayari. Aya, nenda kafue nguo za shule. Nishafua tayari. Aya, nenda kalale. Baba nishalala tayari. Hana hata muda wa kurelax. Mwisho kabisa unamharibu mtoto, anaishi kama mfungwa, anaogopa hasa. Hilo ni jambo la pili. Wanasema jambo la tatu kwa mtoto. Jambo la tatu kwa mtoto, mtoto wako mpe uhuru wa kucheza. Michezo kwa mtoto, kuna vitu vinaongezeka kichwani. Maisha na magumu, lakini ukiwa una uwezo mnunulie mpaka vitu vya kucheza. Usimzuilie mtoto wako kucheza, japokuwa unafuatilia anacheza michezo gani. Waweza ukamkuta mtoto amepita sebuleni, mmetandika vitambaa vizuri, akaanza kuviaragua. Kwa hakika anaongeza kazi, lakini kwa sababu havina madhara usimzuie. Akiwa anachezea vitu ambavyo havitomuumiza, havitotupa sisi hasara, basi usimkataze, mwachie acheze. Lakini kuna watoto akigusa tu ulimo tu, acha acha acha, ondoka ondoka ondoka. Akigusa hii TV, ondoka, nakwambia. Hana michezo mtoto huyu. Mpe mtoto wako uhuru wa kucheza. Michezo kwa mtoto ni afya yake, utamharibu mtoto wako. Hili ni jambo la nne ambalo ni jambo muhimu sana. Wanasema jambo la tano, la nne, wanasema jambo la nne pia mpe uhuru wa kuonesha talanta yake, malakati. Mpe fursa ya kuonesha kipaji chake mtoto wako. Hakuna aliozaliwa mbumbumbu tu hajui kitu. Mpe hiyo fursa hiyo. Mtizame mtoto wako, akiwaona watu gani anakuwa ana furaha. Utakuta kuna baadhi ya watoto wakiona baadhi ya mashekhe fulani anawaiga. Msikilize mtoto wako, muendeleze, anaweza akaja kuwa mtu mkubwa baadaye. Mimi zamani za kale, mimi fundi magari, nimepumzika siku hizi hizi tu, dunia ina kizunguzungu, lakini hasa talenti yangu na shehe wakati anajua, na kama sikosei nishawahi kumtengenezea gari yake. Mimi tokea nilivyokuwa mdogo napenda magari ya ajabu, na nilikuwa namsumbua mama yangu, Yaani nikiona gari imepita daladala nalilia, naambia lile nalitaka, ambia baba la watu lile. Siku hizo mama wa watu wakaja, kanga yake imevimba, watu waambia umebeba nini? Katoka mbali. Maskini kaona gari njiani, watoto wanaendesha, kalinunua ili aje kuniridhisha mimi. Angalia mapenzi haya. Basi nilifurahi kweli kweli, lile jambo lilinikaa kichwani mpaka Ilala hii nilikuwa fundi mahiri kweli kweli. Hata hivi sasa sifanyi ufundi, lakini niko na gari zaidi ya moja na watu wanajua mzuka wangu magari. Ni jambo langu tokea zamani, nalipenda sana. Kwa hiyo mtoto wako mtizame talanta yake ni nini, akiwaona watu gani. Lakini wewe unamuona mtoto wako mara anapiga adhana, hey, toka nenda shule, acha hayo mambo yako ya adhana adhana. Pengine huyu atakuja kuwa kari mkubwa baadaye. Mtizame anapenda nini huyu mtoto, mpe fursa ya kuonesha kipaji chake. Na haya ni malezi bora sana kwa watoto. Mpe michezo mtoto. Sheikh anasema jambo la nne. Wanasema jambo la tano kwa mtoto wanaita check in. Ingia undani wa maisha yake mtoto. Mfuatilie mtoto wako, usimwache hivi hivi tu. Au kabla ya hilo, ili tulifanye la mwisho, jambo la tano wanasema fuatilia chakula cha mtoto na usingizi wake. Ni baba huyu, sio mama jamanini, baba. Chakula na usingizi kwa mtoto ni tiba. Hata kama tumeshawapa uhuru wa kucheza, sio kwamba ndo atizame TV mpaka saa 4 za usiku. Angalia huu muda mtoto hivi sasa wakalale. Fuatilia hili jambo hili, usimwachie kila kitu mfanya kazi tu. Watoto washakula, mara nyingine watoto wanakula vyakula si sahihi, wanakuwa na utapia mlo. Wanasema inna fi'la raddu fi'l. Hata ikiwa jambo la hospitalini, wanasema mtoto anaumwa, kamchukue mwenyewe mtoto wako. Ndio maana nikasema utoe muda muhimu. Hivi sasa nipo kazini, lakini mtoto wangu anaumwa. Nao madereva wengi, usimwambie mke wangu, mwambie fulani mpeleke mtoto kliniki. Si unaona hata ukienda leo mambo ya hospitalini, mke wako akiwa mjamzito mwanzo wa mimba asema umuite na baba yake, lakini mke anasema baba watoto ni kiburi, hawezi kufika hapa hata iweje. Sasa huyu mtoto baadaye akishakuwa mtu mzima, baadaye si wewe haumtunzi, itafikia hatua na wewe utaumwa mtu mzima. Baada aje ya kukupeleka hospitalini, atatoa tu dereva mpeleke mzee anaumwa, so wewe pia hukumshughulikia alivyokuwa mdogo. Naona adhana, naomba nikamilishe baadhi ya maudhui. Jambo jingine, fuatilia michezo ya mtoto ile. Fuatilia michezo ya mtoto.
Adhana dakika 5.
Tuadhini kwanza, sio?
Ah, bado dakika 5.
Haya, hizi dakika 5 zinatosha kumaliza mambo. Mtoto wako pia fuatilia michezo yake ikoje. Muulize kuhusiana na marafiki zake kule shule. Muulize kati ya yeye na mwalimu wake wanaishi vipi. Akienda madrasa, mfuatilie ana uhusiano gani mzuri na mwalimu wake, mambo gani anamuudhi kuhusiana na mwalimu wake. Kaa naye mtoto wako, kaa naye binti yako, pia muulize. Usione haya, usisubiri ukafundishiwe na mwalimu. Muulize mtoto wako anajua nini kuhusiana na maambukizi ya ukimwi, anajua nini kuhusiana na mambo haya ya uasherati. Hiki ndio kipindi cha kukaa na mtoto hiki na kumkanya na kumuona. Mfuatilie sana mtoto wako, muulize majina ya marafiki zake, usimwachie hivi hivi tu. Utamkuta mtoto umemwachia dada yako ni shangazi yake, kumbe kila siku anampiga mtoto. Watoto hawajui kujieleza. Cheza na hisia zake, mfuatilie mtoto wako. Mara nyingine sema na mambo mengi, lakini mwanangu niachieni mimi mwenyewe. Ni kitu muhimu sana. Mambo ambayo yatapasa bakora kwa mtoto, mambo manne, tufidie dakika 5. Mambo manne haya bakora kwa mtoto inahitajika. Sio kila pahala bakora tu, pahala pengine ni kumwachia mtoto. Wanasema jambo la mwanzo, mtoto wako akiwa ana tabia ya kukasirika kivitendo, kwa action. Utakuta kuna baadhi ya watoto anakasirika, anatoa macho kama mtu mzima, na haziishi zile hasira zake mpaka ajipige ukutani au abebe simu atupe. Na kwa sababu wazazi hawajui malezi, hasa kina mama, humsifa sasa ana hasira huyu, Kama baba yake vile hasira zake. Wanasema wanachuoni, huyu atakiwa atiwe bakora mapema sana, kwa sababu kama nilivyosema, kuna baadhi ya watu wana tabia fulani ukubwani, asili yake udogoni. Kwa sababu huyu mtoto baadaye akiwa na hasira hizi, hata akiwa mtu mkubwa, ndio yule yule anayekasirika kwa vitendo. Nyie hamjawahi kuona au hamjawahi kusikia Mwanza mtu kakasirika, kahamaki juu ya mke wake, kampiga shaba, kamuua mke wake. Asili yake ni udogoni. Hamjawahi kuona watu kwa dada dakika mbili tu wanapigana ngumi, anakasirika kivitendo. Lakini angefundishwa, mwanangu, hasira hizi ziache, kuwa na subira, hili halifai, na kuna zaidi yako yuko baba. Basi huyo angeingia katika kundi walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Mwambie mwanangu, laisa shadidu bisur'a, lakini kuna vitoto kidogo tu tayari kashafura, ashatupa chakula. Siku moja niliona kipindi kimoja, mama mmoja alikuwa akimlisha mwanae keki, akakosea akamlisha pembeni. Mtoto alibeba ile keki akatupa chini, mtoto mdogo, alafu watu wanacheka. Mimi nilikuwa naye kijana wangu anaitwa Sudaisi, alikuwa na tabia mdogo, miaka miwili mitatu, kidogo tu kashatupa kitu, kashatupa simu, nikawa namfinya mfinya, ikawa akikasirika anaangalia baba hayupo, akiona yupo basi unakuta ananyamaza tu mpaka ile ugonjwa ukapona kabisa. Hili si la kumwachia mtoto. Jambo la pili ambalo hutakiwi umwachie hata kwa bahati mbaya, tabia ya uongo kwa mtoto. Mwambie mtoto wako, hii nyumba kusema uongo ni marufuku kwa njia yoyote. Hii haisemwi uongo. Ajua akisema uongo ni balaa kubwa. Lakini wewe mzazi, kwa sababu ulikosa tarbia, wewe ndio unamfundisha mwanao uongo. Unamkuta mtoto kakosea, alafu unakuja juu, niambie mwanangu, umempiga mwenzio hujampiga? Mpromise. Ukiniambia ukweli, Mtume asema inna sidqa yunji, mwanangu nitakuacha, nitakusamehe. Ukinidanganya, fa innal kadhiba yuhlik, sikuacha, nitakupiga. Unakuta mtoto ana sacrifice, anakuambia ukweli. Ni kweli baba niliiba ile nyama, ni kweli nilimpiga. Kisha kuambia ukweli, alafu wewe unamuongezea mara mbili. Huyu baadaye ataona ukweli hausaidii, lazima atakuwa muongo. Na kuna vitoto viongo, analia mpaka unamwamini, lakini wallahi muongo. Wanasema ukiona wazazi wanapiga ngoma, usilaumu watoto kucheza, malezi. Alikuwepo ustadhi mmoja, kila siku anamfukuza mtoto madrasa. Huyu mtoto alikuwa kila akija darasani amenyoa panki ile kiduku. Ustadhi asema, wewe unakuja kihuni msikitini, wewe hufai kuja hivi. Anamcharaza kidogo, nywele zikikuwa tena ananyoa tena kiduku. Na hata kama kuna mtu kaja nacho ansamee, tunasema mfano tu. Ustadhi akaona hii kesi kubwa, akamwambia sasa babako akija siku akiwa haendi kazini niite niongee naye babako. Siku hiyo baba akawa hajaenda kazini, akampigia mwalimu, nasikia unanitafuta. Ambia naam, njoo nipo nyumbani. Akasema nakuja, tusaidiane kumlea huyu mtoto. Lakini baba alipofika, ustadhi alipofika kwenye nyumba ya baba, la haula, akamkuta baba mwenyewe ana bonge la kiduku kuliko la mtoto. Akamwambia ustadhi, nilikuwa nasikia unanitafuta, vipi bwana? Ambia naam, nilikuwa nakutafuta. Kulikuwa kuna jambo gani? Ambia nilikuwa nakuja kukusalimia tu, hamna jambo jingine la ziada tena. Atasema nini ufikiri? Niseme la mwisho au muda umeisha?
Dakika 5 bado, dakika 3.
Amefuata sunna ya babake. Kwa hiyo mtu ajitahidi sana amfundishe mtoto wake ukweli. Jambo la tatu, jitahidi kumfundisha mtoto wako asiwe na lugha za kuumiza kwa wengine. Asiwe na lugha za kuumiza. Uislamu unatizama mpaka vilma. Usimfundishe mtoto wako niitie yule imamu bonge, niitie yule mtu mfupi, niitie dada wa kazi. Wanawachuoni wasema haya makosa. Usimfundishe mtoto maneno haya. Mwite dada wa kazi, kwani hana jina lake. Mtume anasema hawa wafanyakazi wenu, hawa ni ndugu zenu, hawa kaeni nao kwa wema. Kina Sayyidina Anas na wengine waliishi nyumba ya Mtume, utafikiri wanazaliwa humo. Hakuna tofauti. Mtoto wako mwambie, na huyu ni mama yako mdogo, umheshimu sana. Siku miongoni mwa siku atazoea lugha ile.
Kisha yule mtu atakuwa ameacha kazi, atakuja pale nyumbani na watoto wake kusalimia, atasema mama, dada wa kazi kesha kuja. Hii ni lugha ya kuumiza, hii hairuhusiwi, hii hairuhusiwi kabisa. Tena wanasema lugha ya kuumiza inategemea we mama unavyowaita wafanyakazi. We dada wa kazi, we house girl, we house boy, we. Hizi lugha si nzuri, pamoja na kukaripia, pamoja na kukaripia. Yaani mtoto wako ukimtuma kitu, liletee kitu fulani, akikosea mwambie sio hicho babangu, liletee kile, usimkaripie. Lakini wewe nakutuma, uelewi, unaleta hivi. Wanasema huyu mtoto huyu anasoma kichwani. Aha, kumbe ukiongea na mtu ili apate kukuelewa lazima umkaripie, umfokee kwa sauti. Ukiongea kwa kawaida hawezi kukuelewa. Ndio unamkuta mtu yuko msikitini anabwata, anafokea tu, ndio keshazoeshwa hivi. Ni tabia za kuanza udogoni. Ndugu zangu wa Kiislamu, malezi ya watoto ni mlango mpana sana, ni mlango mpana sana na ni mambo mengi sana, lakini tukumbuke ya kusema, ukiona mtu ana tabia fulani ukubwani, asilia yake ni udogoni. Mlee mtoto wako awe na furaha ili apate kuja kuleta mtu mzima baadaye mwenye furaha. Mtoto sio mtoto wako peke yako, mtoto ni wa jamii nzima. Kwa hiyo jitahidi kuleta watoto wazuri, hasatan watoto wa Kiislamu. Tunamwomba Mungu atuwafikishe katika malezi, mimi na nyinyi kwa pamoja. Tupate adhana inshallah.